Tambua watesi wako mapema kabla hawajakumaliza. Katika somo hili tunaenda kutazama namna watesi, nia zao, utofauti wao na namna ya kukabiliana nao kwenye maisha yako ya kila siku. Katika maisha ambayo tunaishi kila siku, kuna watu huenda kwa makusudi kabisa wakatuchukia, wakatudhurumu, wakatamani tuangukiwe na mabaya, wakatamani maisha yetu yasiwe katika ustawi kwa nyanja tofauti tofauti za maisha. Na hivyo katika somo hili tutaenda kuangalia hao watu ndio wanaitwa watesi au maadui, na wanaweza wakawa ni maadui wa hatima zako kubwa ambazo Mungu amekupatia. Wapo kwa aina mbalimbali. Na aina ya kwanza kabisa ya adui au mtesi ni mtesi ambaye tunamuita ni mtesi Kaini. Mtesi Kaini huyu ni mtesi ambaye ni mtesi wa kifamilia, na yeye ni mjanja mjanja na mtu ambaye ni mwenye wivu. Sifa yake kuu au tabia yake kuu ya mtesi wa aina hii ni kwamba ni mtesi ambaye anatoka karibu na mzunguko wa maisha yako. Anaweza akawa ni marafiki zako wa karibu sana, anaweza akawa ni miongoni mwa ndugu zako wa karibu, anaweza akawa ni mtu ambaye anahusika na familia yako kwa ujumla, lakini pia ni mtu ambaye anatoka kwa ukaribu. Sasa huyu shida yake ni mtesi ambaye anakuwa na wivu. Yeye shida yake kubwa ni kwamba yeye ana wivu. Yeye ana wivu na wewe, si wivu ambao unamuinspire. Kuna wivu ambao tunasema ni wivu unaoinspire mtu kukua, mtu ambapo anamuona labda mtu amepiga maendeleo ya aina fulani na yeye akatamani kuwa kama yeye, akatamani Mungu aweze kumsaidia na yeye awe kama yeye. Lakini yeye ana wivu ule wa ni bora ukakosa, ni bora ukaharibikiwa, ni bora ukapoteza, ila tu asifurahie kwa sababu ya kustawi kwako. Yaani Kaini katika Mwanzo sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 8 naonyesha Kaini na Abeli, watu ambao wamezaliwa kwa mzazi mmoja. Kaini aliona Mungu anapokea sadaka ya Abel, anaona Kaini, anaona ndugu yake Abeli anastawi, mahusiano yake ya kiroho na Mungu, na yeye badala ya kujifunza kwa nini huyu anapata kibali machoni kwa Mungu, je, huyu anafanya nini mpaka Mungu anambariki? Je, huyu anafanya nini mpaka Mungu anakuwa naye? Yeye anaona ni bora nikamuue. Kwa hiyo huu ni wivu ambao nia yake ni ovu, nia yake ni kuharibu. Kwa hiyo huyu mtesi atakuonea wivu tu, sio kwamba una kitu kizuri, atatamani hicho kitu chako kizuri kiharibike. Kama ana uwezo atakiharibu. Kama ni kazi ataharibu kazi yako. Kama ni mahusiano ataharibu mahusiano yako. Kama ni vitu ambavyo vinashikika atahakikisha amevipoteza kwenye maisha yako. Lakini mbaya zaidi ni anaweza hata akakuua, akakuondolea uhai. Yaani ni mtesi ambaye akiipata nafsi yako ni bora asikuone duniani, ni bora ukapoteza maisha, lakini yeye amefurahia ya kwamba haupo. Na mara nyingi watu kama hawa ni kama wao huwa wanadhani mafanikio yako ni kama yanawasuta. Wanadhani wewe ukifanikiwa wao ni kama umewasuta, kama mbona nyie, mbona wewe una bidii, mbona wewe hujitumi. Kwa hiyo yeye anadhani mafanikio yako yanamsuta. Lakini huyu mtesi wa aina ya Kaini ni mtu ambaye anaweza akajifanya hana tatizo na wewe, lakini kumbe ndani yake ana wivu mkubwa. Kama ambavyo Kaini anamwambia ndugu yake, anamwambia hebu njoo twende tukatembee kidogo. Alimwambia hivyo, njoo tukatembee kidogo huko. Anavunga kama vile yuko pamoja na wewe, kumbe ndani yake ana wivu mkubwa, ana kinyongo mkubwa. Lakini pia huyu anaweza akatafuta sababu ya kukuchukia hata kama wewe ni mwema. Yaani huyu mtesi Kaini ni mtesi ambaye hauna sababu ya kumfanya akuchukie. Yeye mwenyewe atatafuta sababu ya kukuchukia. Kwa hiyo hata ukiwa ni mtu ambaye umekamilika, una shida na mtu, uko vizuri na yeye, unamsalimia, hauna ubaya na wewe, yeye anatafuta ubaya na wewe. Yaani yeye anatafuta na ubaya na wewe. Huyu ni mtu ambaye ni mchokonozi wa kukutafutia ubaya. Hata kama pale ambapo unajitahidi kuwa mwema na kuwa na mahusiano mazuri na yeye, yeye bado atatafuta ubaya pamoja na wewe. Lakini sasa namna ya kumkabili huyu mtesi Kaini, moja ya njia ambazo zinaweza zikakufanya ukamkabili mtesi Kaini, jifunze kuwa mnyenyekevu, kwa sababu mtesi Kaini huwa anatafuta mafanikio yake ambayo anayaona ni kama vile ni threat kwake, ambayo anaona ni kama vile ni angamivu kubwa kwake, anayatafuta mafanikio yako ili ayaangushe. Kwa hiyo ili kupambana na huyu mtu, jifunze kuwa mnyenyekevu. Na hapa ndio nitakufundisha ya kwamba kuna saa nyingine mama, unapaswa ufunge mdomo wako unapopiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kuna watesi wa aina ya Kaini. Pale ambapo unayasema mafanikio yako, yeye anaweza akayaharibu kwa sababu ameyasikia na ameyajua, kama ndugu zake na Yusufu ambavyo walipomwona Yusufu wakasema no, huyu jamaa si huwa anasema sema mara tutamwabudu, huyu jamaa si huwa anasema sema atakuwa mkuu, sasa hawi mkuu, tunaenda kumuua. Ndio aina ya mtesi Kaini, ndio kama ndugu zake na Yusufu, ambayo yeye akishasikia tu, akishajua tu njia za mafanikio yako, umemwambia au umesema au umeona mafanikio yako ameona, anaweza akaharibu. Kwa hivyo saa nyingine uwe na kiasi katika nini unasema na nani, nini unasema na nani, na angalia sana, punguza kusema sema mafanikio na maendeleo yako kwa watu. Lakini pia huyu mtesi, ili kukabiliana naye, inafaa umwekee mipaka ya heshima. Mipaka ya heshima ninamaanisha nini? Kwa sababu huyu mtesi Kaini ni mtu ambaye yuko karibu na wewe, sio kwamba yuko mbali. Hii ni vita ya karibu, yaani yuko pamoja na wewe. Kama ambavyo nimesema, anaweza akatoka kwenye familia, anaweza akawa ni anatoka kwenye watu wako wa karibu. Kwa hiyo jifunze kumwekea mpaka. Kwa mfano, ndugu Abel aliweza kuathiriwa na Kaini, mtesi Kaini, kwa sababu ndugu Abel aliambiwa na Kaini, twende huku uwandani, twende huku uwanjani, twende huku tukaangalie angalie huku mambo, na yeye akakubali tu akaenda. Hawa ni wale watesi ambao wanakuambia twende party, twende leo kwenye harusi, twende, yani mnafanya mambo kwa kushirikiana, kumbe katika ile safari kuna hila mbaya pale inaenda kutengenezwa. Kwa hiyo jifunze kumwekea mipaka, jifunze kusema hapana. Ina maana hapa Abel labda angekuwa busy, huenda asingeuawa, angesema hapana, leo nina kazi yangu fulani ninaenda kuifanya. Huenda siku hiyo wasingeweza kumpiga kichwa. Kwa hiyo watesi kama hawa jifunze kuwawekea mipaka ya heshima. Hauwakatai kwa sababu nimesema ni watu wa karibu, ni watu wa karibu, huwezi ukawakataa, ni watu wa karibu. Kwa hiyo unatengeneza mipaka ya heshima ili mtesi kama huyu asikuzuru. Lakini pamoja na hapo, omba tu sasa ulinzi wa Mungu, kwa sababu mtesi kama huyu nimesema anatoka kwa watu wako wa karibu. Mtu wa hivi ni kumwombea Mungu. Mwombee Mungu, Mungu amsaidie, wivu wake upungue, asiwe na wivu. Mwombee Mungu asiweze kukuzuru mtesi kama huyu. Aina ya pili ya mtesi ni mtesi wa aina ya Delila. Huyu mtesi wa aina ya Delila ni mtesi wa mahusiano, na mahusiano yake kimsingi ni mahusiano ambayo yamejaa hujuma ndani yake, ni mahusiano ambayo ndani yake ni ya kijanja, kwa sababu mtesi kama huyu anakuja kuhusiana na wewe kwa kusudi maalum, kama ambavyo Delila alikuja kuhusiana na Samson. Ukisoma katika sura ya Waamuzi kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 16 utakutana na hiki kisa kizuri sana cha maarufu cha Samson, ambacho mtesi wa aina ya Delila yeye ametumwa. Kwa hiyo yeye amekuja na mission maalum, yeye ametumwa na maadui zako wengine, yeye ametumwa na watesi wako wengine. Sasa huyu anakuja kwenye maisha yako kama mgeni, lakini ni mgeni ambaye ametumwa, anatengeneza mahusiano na wewe ili aweze kuharibu hatima yako, ili aweze kukutesa, ili aweze kukuletea uadui, ili aweze kuwafanikisha wale ambao wanakuchukia. Kwa hiyo huyu atatengeneza mahusiano na wewe, atakuwa rafiki yako, atakuwa mwenzi wako, kama ambavyo kwa Samson ilikuwa. Samson hadi alikuwa amemposa kabisa Delila kwamba awe mke ambaye watakuwa na familia pamoja, lakini Delila yeye hayuko pale kwa mahusiano. Kwa hiyo Samson ni tofauti. Samson anatengeneza mahusiano, Delila yeye anatengeneza mission maalum aliyopewa. Sasa mtesi kama huyu ni mtesi ambaye anakuja na ajenda fulani, lakini sio kwa ajili ya upendo wa kweli. Kwa hiyo nje anaonekana na gamba la upendo, ila ndani ana ajenda ya siri ambayo huwezi kuijua. Lakini huyu mtesi anatumia ukaribu na mahusiano yako na yeye kama daraja la kukuangamiza.
Ule ukaribu, kwa sababu utakuwa naye karibu, atajua movement zako za kila siku, atajua hatua zako za kila siku, atajua hatua zako, atajua siri zako, atajua mambo yako ya kila siku. Na sasa wewe unamwamini, unamwambia, unamwamini, unamweleza, yeye anaenda kuzizuia zile hatua. Yeye anaenda kuzizuia zile hatua. Umewahi hata kuona saa nyingine unaweza ukasema kitu kwa mtu alafu ukashangaa akiendi, akifanikiwi. Ni aina ya mtesi kwa aina ya Delila. Lakini huyu ana ushirikiano na wewe, lakini huu ushirikiano wake ni silaha ya kukuangamiza kabisa. Yaani anashirikiana na wewe kama mko pamoja. Delila alikuwa anamwamsha Samson, ukisoma Waamuzi sura ya 16, anamwamsha Samson, anamwambia Samson, ona, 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 wanakuja kutuua. Kwa hiyo kimsingi Samson ana picha yake ni kwamba huyu ni mtu mwema, hata akiwaona maadui ananiita, lakini kumbe ni kujaribu kuona, je, ataibuka? Je, atafanikiwa? Sasa namna ya kumkabili mtesi kama huyu, mtesi wa aina ya Delila, kwanza kuwa makini kabisa watu ambavyo wanakuja kwenye maisha yako. Muombe Mungu akupatie ufunuo. Unapomwona mtu anakuja kwenye maisha yako, ujue, je, huyu mtu atakuwa ni baraka kwako au huyu mtu atakuwa ni mwangamivu kwako? Hili linahitaji ufunuo na si kwa nguvu ya kibinadamu, unafaa ufahamu kwa nguvu ya kimungu. Lakini pia jifunze pia kutokusema sema mambo yako. Kuna mambo mengine ambayo sio siri sana, lakini sio muhimu pia kila mtu jua. Narudia tena, sio siri sana, lakini sio sawa pia haya mambo kujua. Kwa hiyo jifunze kukabiliana na mtesi Delila. Jifunze nini unamwambia nani na unamwambia kwa lengo lipi. Kama hizo ni siri za Samson, hakupaswa kumwambia mtu aina hii ya mtesi, lakini kwa sababu unasema ninakwambia wewe tu wewe tu, hili hamna anayelijua, ni wewe tu nitakwambia wewe, kwa sababu ni wangu wa moyo, ninakwambia hili, chunga. Kwa sababu na yeye naye ataenda kumwambia, sikiliza rafiki yangu, kuna mtu fulani ninakwambia hili tu. Na ndio huwa siri za watu huwa zinavunjika kwa sababu ya ninakwambia wewe tu, ninakwambia wewe tu. Wewe unamwamini yeye na yeye ana mwingine anamwamini, na huyo mwingine naye ana mwingine anamwamini. Mwisho wa siku mambo yanakuwa hadharani, na mwisho wake Samson alipoteza maono, Samson alipoteza uono ambao ni maono ndani yake ni vision, ilitoka kwa sababu ya mtesi Delila. Samson alimiss kusudi la maisha yake, kutoka kuwapiga Wafilisti mpaka kwenda kuwasaidia kazi zao za kusaga ngano. Kwa hiyo mtesi Delila anakutoa kwenye purpose ya maisha. Kwa hiyo jifunze kushirikiana na Delila pia kwa mipaka maalum. Sio kila kitu utaweza kumwambia na utaweza kushinda. Kwa hiyo jifunze kusema pia hapana, kutokusema sema mambo ya watu, kutokusema sema pia mambo yako, kwa sababu watesi Delila ni watu ambao wanatafuta taarifa kwa lengo la kuzuru. Kwa hiyo sio tu mambo yako, jifunze pia kutokusema mambo ya watu. Hii itakusaidia. Mtesi wa aina ya tatu ni mtesi ambaye anaitwa mtesi Penina. Sasa Penina huyu ni mtesi ambaye ni mtesi ambaye ni mshindani, ambaye ana ushindani. Sifa zake kuu unazipata katika kitabu cha Samueli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7 utampata aina ya huyu mtesi ambaye ni Penina. Huyu Penina na Hana waliolewa na mume mmoja ambaye anaitwa Elikana. Sasa wakawa wanashindana mle ndani. Sasa huyu ni mtesi ambaye ni competitor wako, ni mtesi ambaye mna interest zinazofanana, mna vitu mnavyovipendelea mnavyofanana. Kama ni biashara, wote mnafanya biashara aina moja, wote mnatafuta soko moja, wote mnauza bidhaa ambazo ni sawa. Yaani huyu ni mtesi ambaye kimsingi mnafanana naye. Sasa huyu kazi yake yeye ni msengenyaji. Biblia inasema Penina alikuwa kila siku anamuuzi Hana. Yeye anamsengenya, anamsema kwa mabaya mambo ambayo hayapo ndani yake, lakini yeye anadhalilisha. Anaweza akakusemea vibaya namna ambavyo biashara yako sio bora ili yake ionekane ni bora. Anaweza akakusemea madhaifu. Na huyu sasa yeye kwa sababu ni kompyuta wako, akijua tu udhaifu wako anaweza kukukandamiza. Sasa alijua udhaifu wa Hana ni kwamba Hana hakuwa na mtoto, yeye alikuwa na watoto wote wana mume mmoja ambaye anaitwa Elikana. Anajua kabisa mume wake anampenda Hana, lakini anajua kabisa Hana ana mtoto. Kwa hiyo akawa anamfanyia emotion torture, anamsengenya Hana, anamsengenya Hana, Hana anaumia, na kwa sababu ameshajua akimsengenya Hana, Hana anajisikia vibaya, yeye ndio furaha yake. Kwa hiyo kuna watu si lazima wakupige kimwili, kuna watu wenyewe wanakutesa emotion tortures, wanakutesa kihisia, wanajua wakikusema vibaya utaumia. Kwa hiyo wao kazi yao ni kukusema vibaya, na hata wengine tena wanakuletea taarifa fulani anakusema hivi. Kwa hiyo huyu ni mtesi ambaye kimsingi tabia zake kuu anashindana na wewe kwenye kitu fulani, anashindana na wewe kwenye nafasi moja, anatamani apate kile ambacho uko nacho, anatamani uweze kuumia ili yeye aendelee kunufaika zaidi. Lakini huyu mtesi yeye anatafuta mapungufu yako ili yeye ajifanye kuwa bora zaidi. Huyu mtesi kama mnafanya kazi moja, yani kwa mfano kama labda mimi ni mchungaji na labda niwe nina mtu ambaye sasa mimi ni Penina, huyu mtu mwingine awe ni Hana. Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi ni mchungaji na yeye huyo Hana simpendi, sasa kazi yangu ninakuwa ninamuonyesha yeye alivyo dhaifu ili watu wanione kama mimi ni mchungaji bora. Kwa hiyo huyu mko naye kwenye fani moja, kwa kazi yake anasema mabaya yako ili yeye aonekane bora. Huyu ni mtesi wa aina ya Penina. Kwa hiyo huyu atafurahia vile ambavyo anaona unapitia magumu, vile ambavyo anaona hausongi, vile ambavyo anaona haupigi hatua. Hiyo ndio itakuwa ni furaha yake. Kwa hiyo ili kumkabili mtesi wa namna hii, namna ya kukabiliana naye, kwanza usishindane naye. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa pekee, usishindane naye. Ukishindana na mtesi wa aina hii, kompetita wako, utakufa. Utakufa kihisia, utakufa katika fani yako, utakufa. Kwa sababu Hana alikuwa anang'ang'ana kupata watoto kila siku. Biblia inasema hakupata. Hakupata mpaka mume wake anamwambia kuwa na mimi ni bora kuliko kushindana wewe naye kuzaa. Yaani wewe hata ukiwa tasa, lakini as long mimi ninakupenda, hilo ni jema zaidi. Kwa hiyo usishindane na mtesi ambaye ni Hana. Usishindane na mtesi ambaye ni Hana, wala kujilinganisha naye. Kwa jua tu nafasi yako, furahia hiyo hiyo nafasi yako ulionayo, furahia upekee ulionao. Yaani haikufanyi uwe kama yeye ili ufaidike maisha. Lakini pia kitu kingine, lilia Mungu kwa faragha yako kama Hana alivyofanya. Hana hakuhuzunika tu. Hana alililia Mungu akamwambia Mungu, nisaidie, nisaidie, mateso yamekuwa ni makali. Lilia Mungu ili huyu mtesi asiweze kukushinda kila siku daima. Mungu atakukumbuka na atafanya jambo jingine kwa maisha yako. Lakini jambo jingine, usimjibu kwa hasira. Mtu kama huyu saa nyingine anakuchokoza ili hasira yako iwake, akathibitishie ulimwengu. Unaona alivyo na hasira, unaona alivyo mgomvi, unaona alivyo mbaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi ni mchokozi, anakuchokoza, anaweza kukusema hata vibaya kama nilivyosema, ili ukireact akapate kuthibitisha jinsi ambavyo ulivyo mbaya. Kwa hiyo huyu ni mtesi wa aina hiyo. Mtesi namba 4 ni mtesi ambaye anaitwa Haman. Haman ni mtesi mwenye chuki ya kudumu kabisa. Huyu ni mtesi ambaye ana chuki ya kudumu. Ni mtesi ambaye hakuna suluhisho ambalo ataitafuta kwako. Ni mtesi ambaye ni mlipiza kisasi. Ni mtesi ambaye yeye ana mpango kabisa wa kukuangamiza. Kwa sababu huyu Haman aliwachukia sana wana wa Wayahudi, hasa Mordekai alimchukia sana na alitaka kuangamiza wote mpaka Malkia Esther. Ukisoma Esther sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6 mpaka ya 7 utagundua jinsi huyu Haman alivyokuwa na chuki. Kwanza sifa yake kuu ni kwamba yeye ana chuki kali isiyo na sababu ya msingi. Yaani ana chuki tu kali na wewe. Ndio hata yule unasikiaga kuna watu wengine wanasema, mimi fulani namchukia, alikufanyaje? Ha, namchukia tu. Yaani huyu ni mtesi ambaye kimsingi ana chuki na wewe isiyo ndogo, isiyo ya kawaida. Lakini pia hatajali ya kwamba anakuzidi pesa, anakuzidi mamlaka, anakuzidi uwezo. Lakini yeye atakuchukia. Atakuchukia kwa sababu unaona kama Mordekai alikuwa si mkubwa kama Haman, lakini anamchukia. Kwa hiyo huyu anaweza akakuchukia hata kama ni mdogo. Ndio saa nyingine unakuta, saa nyingine unawaza kwamba mbona bosi ananichukia, mbona fulani ananizidi cheo lakini ananichukia. Huyu ni aina ya mtesi na adui ambaye ni Haman. Kwa hiyo yeye hata nafasi ndogo ulionayo haioni ndogo, anaiona kesho. Yeye anaona kesho utakuwa mkubwa, kesho utakuwa unamshinda. Yeye anaona kwamba kesho utakuwa ni mtawala zaidi. Kwa hiyo yeye huyu anatengeneza mikakati ya kukuangusha kimasomo, kikazi au hata kimwili, anaweza akafanya hivyo. Lakini pia huyu hafurahii maendeleo yako. Hafurahii kabisa maendeleo yako. Huyu ni mtesi ambaye hatafurahia wewe unavyokuwa. Hata kama yeye ni mkubwa huko, si yule ambaye anafurahia kukuona wewe ni mdogo, unapokuja anaona ni vizuri kukuvuta. No, yeye hata kama yuko juu sana, yuko amekuzidi mile za kutosha, lakini wewe uko chini, atatamani akukandamize huko huko chini. Atatamani akukandamize, aseme hey, mwenye haki ataongezewa na asiye nacho azidi kuwa chini. Kwa hiyo huyu ni mtesi wa aina hivyo. Sasa kitu cha kufanya, namna ya kukabiliana na mtesi wa aina hivi, kwanza usitumie nguvu zako. Yaani huyu kwa sababu anakushinda mamlaka, anakushinda nguvu, anakushinda connection, yaani huyu kimsingi anakuzidi kila kitu, ila bado hakupendi. Sasa huyu ukitumia nguvu zake utakufa. Yaani utakufa kwa maana utachoka, kwa sababu yeye vita vyake ni vikali, anakuzidi mbali sana, lakini anakuchukia. Kwa hiyo huyu usitumie nguvu, huyu usitumie kabisa nguvu, kwa sababu nguvu zako zitaisha. Huyu mweke tu na umwachie kwa Mungu. Mwambie Bwana, unajua jinsi ambavyo aina yangu ya Haman inavyonitesa kwenye maisha yangu. Lakini jifunze pia kuwa na nidhamu na tabia isiyo na lawama, kwa sababu Haman ni mtu ambaye pia anakutafutia mabovu na ana uwezo na ana influence na ana nafasi ya kuweza kukuharibia hata kama ni kazi. Jitahidi basi kuishi vizuri. Jitahidi kutokuwa na makosa, jitahidi kutopishana pishana naye, jitahidi hilo, jitahidi na umuombe sana Mungu akusaidie kumshinda mtu wa namna hii. Kwa hiyo huyu ni mtesi. Sio wote ambao labda ni watesi mnafanana nao, mnalingana nao, wengine wako juu lakini bado wanataka wakukandamize. Lakini kuna mtesi mwingine ambaye anaitwa Sauli. Sasa huyu mtesi Sauli ni mtesi ambaye anaogopa kupoteza nafasi yake. Sauli alikuwa ni mfalme, lakini aliposikia tu Daudi wanamuimbaimba, aliposikia tu Daudi wanamsema sema, akasema no, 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 hapa tayari mimi nitapoteza nafasi. Kwa hiyo huyu yeye anakuona wewe kama tishio. Wewe unajiona ni mdogo, ila yeye anaona nafasi yako mbele unavyokuja. Yeye huyu akikusikia watu wanakusifia, kwake anaumia. Huyu akisikia unafanya vizuri, kwake ni shida. Huyu ndiyo yule ambaye anaona atapoteza nafasi. Na ndio maana kuna watu wengine wamenyimwa kazi, wamepotezewa kazi kwa ajili ya watesi kama Sauli, kwa sababu mtesi Sauli yeye anakuona wewe utachukua mamlaka yake. Yaani yeye anakuwa na insecurity, ana tabia ya kutojiamini. Yaani yeye hana ile nafasi ya kutojiamini, kwa sababu anaamini wewe uwepo wako pale kwenye ile ofisi, kwenye ile kazi, kwenye ile nafasi utamchukulia nafasi. Kwa hiyo mtesi kama huyu sasa, jinsi ya kukabiliana naye, hakikisha cha kwanza kabisa, kitu chochote unachokifanya, hebu ruhusu kumpatia utukufu. Ukiona mtesi kama huyu, hata kama ni kwenye mazingira ya kazi, hakikisha kama hata una wazo, usije ukalisema wazo lako mbele ya watu wengine. Ataona, kwa sababu ana tabia ya kujidogosha yeye mwenyewe, ataona ya kwamba umemdharau, yeye ajui. Kwa hiyo hata kama ukiwa na kitu, jaribu kumshauri kwa hekima. Jaribu nenda pembeni akiwa wewe na yeye, halafu umwambie bosi, unaweza ukaja na idea kama hii na hii. Unakuwa kama unamuuzia ili iwe ya kwako. Kwa sababu kuna watu wengine wanashindwa kuelewana, wana mabosi wengi ambao ni Sauli, ambao kimsingi wanaweza wakawachukia kwa sababu wamesikia idea fulani ni nzuri. Kila mtu kwenye kikao anasimama anakupongeza. Usifurahie hivyo, kwa sababu ukiona mtesi wa aina ya Sauli atakutesa sana. Daudi aliwekewa mikono na Mungu alimwekea mikono ya ufalme, akapewa na mafuta. Lakini ilimchukua Daudi muda mrefu sana kukaa huko mapolini, kukaa huko mashambani, kukaa mapangoni, kwa sababu alipatana na aina ya huyu mtesi. Kwa sababu pia Daudi naye alikuwa anapenda Anavyovifanya vinaonekana. Sasa aina ya watu kama hao wauzie ajenda ziwe kama ni za kwao. Ni swala la muda, kwa sababu hamlingani naye, hamfanani naye, siku moja nafasi yako itakuachia. Hii ni hekima ambayo unaweza kuitumia unapokabiliana na huyu mtesi. Kuna mtesi mwingine, ni mtesi ambaye anaitwa mtesi Yuda. Sasa huyu mtesi Yuda ni mtesi ambaye kimsingi mwanzoni alikuwa na wewe vizuri. Ni tofauti na mtesi Delila. Delila ametumwa kabisa kuja. Kwa hiyo Delila anakuja kufanya mahusiano na wewe akijua nini anafanya. Lakini utofauti wa mtesi Yuda ni kwamba mtesi Yuda mlikuwa naye pamoja. Lakini sasa maadui zako wengine au shetani ambaye ni adui yako mkuu anatumia mtesi Yuda kutafuta udhaifu wa mtesi Yuda kukuangamiza wewe. Yuda alikuwa ana udhaifu wa pesa kuhusiana na masuala mazima ya pesa. Lakini Yuda alianza vizuri utume wake na Yesu, walikuwa wakihubiri pamoja, walikuwa wakienda pamoja, wakifanya mambo yote pamoja. Kwa hiyo huyu anatumiwa, ndio huwa unasikia kuna watu ndani wanatumiwa wadada zao, vijana wao, wasaidizi wao. Mwanzoni mlikuwa naye vizuri, lakini ni mtesi ambaye ni dhaifu kwenye eneo moja. Kwa hiyo adui haji kwako direct, anamtafutia huyu udhaifu wake huko kwenye nini, halafu huo udhaifu ndio anaweza kukuuza. Kwa hiyo mtesi Yuda alimuuza Yesu kwa sababu ya udhaifu wake wa pesa, na alijua kabisa hawamwezi Yesu, na akasema oh, hawa nitakula hela zao, nitapiga dili zao na hawatamuweza Yesu. Lakini Yuda alikuwa tayari ashaonyesha udhaifu wa pesa, hata si tu kwa ajili ya kumuuza Yesu. Mwanzoni pia Yesu aliwahi kupewa mafuta na mwanamke mmoja, akaanza kuyapigia hesabu, akasema hizi ni hela nyingi sana, hizi ni hela nyingi, tungewapa maskini. Yesu akamwambia no Yuda, mmekuwa na maskini siku nyingi. Sasa huyu ni mtesi ambaye kimsingi ni mtu wako kwa uzuri kabisa, ila sasa anaweza akashindwa kuvumilia kuendeleza ule urafiki na wewe, kuendeleza yale mahusiano na wewe kwa sababu ya udhaifu wake, na hasa yanayohusu pesa. Hapa ndio unakuta ni rafiki yako, lakini ikitokea opportunity akaambiwa, sikiliza, mtafutie Peter Skendo alafu tunakupa dili. Sasa kwa sababu anazo, kwa sababu anajua maisha yako, anakupa. Ndio maana akasema Yesu alikuwa anamtafuta mara nyingi wanamkosa. Mwisho wa siku akamwambia, nyie sikilizeni, mimi nitaenda kumbusu, mimi namjua vizuri, mimi nitaenda kumbusu, nitakaye mbusu huyo huyo mkamateni, ndio Yesu. Maana yake huyu tayari ni mtu ambaye ana information zako, ana taarifa zako, anajua unavyokula, anajua sokoni unapoenda, anajua marafiki ulionao, huenda akaenda mbali akajua mshahara wako, akajua maisha yako ya kila siku, lakini amekuwa ni mwaminifu na wewe siku moja. Sasa maadui wanawatumia watu kama hao pia kukuangamiza. Kwa hiyo huyu utawezaje sasa kumkabili au kumsaidia au kushughulika naye? Huyu ni kwamba huyu yeye anapokuwa ameshiba anakuwa vizuri. Kwa hiyo jua marafiki zako, jua watu wako wa karibu, hasa wale ambao wanakuwa wanatamaa tamaa, hakikisha wanakuwa wanafurahia, kwa sababu kama yeye yuko vizuri, na naongea kuhusiana na mambo yanayohusu kiuchumi, mambo hayawezi kuharibika. Lakini kama yeye anapata shida na anapata matatizo, mambo yanaweza yakaharibika. Yesu ilikuwa ni mpango wa Mungu, na hatimaye aliweza kumuuza Yesu, na mwisho wa siku Yesu akaweza kufufuka. Sasa swali ni kwamba, je, unadhani ni mtesi yupi ambaye yupo kwenye maisha yako? Unadhani ni njia ipi bora ambayo unaweza ukaitumia kumshinda? Naam, je, hawa aina za hawa watesi ambao tumejifunza, je, unadhani wewe ni mtesi kwa mtu? Maana yawezekana wewe una watesi, lakini pia yawezekana wewe ni mtesi wa aina fulani kwa mtu fulani. Acha kuwatesa watu. Mungu akusaidie uwapende watu, uwajali watu, uwadhamini watu, uwasaidie watu. Mungu anapokuletea watu, sio ili uwatese, sio ili uangamize, ni ili uwainue. Kuna nguvu katika kuinua watu bila lawama. Kuna udhaifu katika kuwakandamiza watu bila sababu. Ujumbe huu kama umekubariki, unaweza kuendelea kumtumia na rafiki ajifunze. Mungu akubariki sana, Mungu akuepushe na watesi, Mungu akupatie ushindi katika yote. Asante.
Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare maudhui haya kwa ndugu, jamaa na marafiki ili kila mtu aweze kubarikiwa na maudhui haya. Kwa huduma za ushauri na saha katika masuala ya kijamii, kiuchumi, mahusiano, afya ya akili, ofisi zetu zinapatikana Makumbusho, Dar es Salaam, Millennium Towers, floor ya kwanza, office namba 20, Vicious Therapy. Pia unaweza ukaja physically ama unaweza ukapata huduma hii online. Book your sessions katika namba zinazopita kwenye screen yako. Unaweza kushiriki kuwezesha huduma hii katika akaunti zinazopita kwenye screen yako. Karibuni sana na Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu Endson Mabamba ni mtunzi na mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo Mtu Yeyote Asikudharau. Kitabu hiki kimejikita katika kukujenga kiroho, kiakili, kiuchumi na kijamii, lakini pia kinalenga kuwasaidia watu wote wenye msongo wa mawazo, ushauri na saha katika masuala mbalimbali ya kiroho, kijamii na kiuchumi. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu kizuri sana cha Mirathi na Mtazamo wa Kiroho, Kisaikolojia na Kisheria. Kitabu hiki kitakusaidia kukupa mwanga namna gani ya kufanya maamuzi sahihi katika swala zima la mirathi kwa kuangalia upande wa kiroho, kisheria, lakini pia jamii inasemaje inapokuja swala zima la mirathi. Kupata nakala zako, wasiliana nasi katika namba unazoziona kwenye skrini yako. Vitabu hivi vinapatikana nchi nzima. Karibuni sana.